Yu bwana, sasa hivi kuna ishu fulani ambayo inazidi kutrend hapa mtandaoni kuhusiana na msanii maarufu ambaye anajulikana kama vile Alikiba. Wapo wengine akimuita King Kiba, wengine akimuita majina kama vile Yo. Lakini pia amezua ugomvi. Ugomvi wake ni baina yake Alikiba na huyu kiongozi wa BSS ambaye anasimamia BSS ile ya kutumbuiza watu na pia kukuza vipaji, BSS yani Bongo Star Search. Huyu jamaa huyu naye kidogo ameweza kuzingwana na Alikiba. Jina lake lenyewe anaitwa Master J. Sije kuwa unajiuliza ni jamaa yupi huyu, umetutajia Alikiba alafu huyu mwingine hujatutajie bwana, jina lake ni Master J. Master J ndo ni producer mkubwa sana wa Bongo pale, lakini nyakati za zamani hizo wakati wa kina Ngwea huo wa hip hop alikuwa ameshika akina Lady Jaydee, yani nyakati za nyuma kina Saida Karoli, basi Master J ndiye aliyekuwa producer ambaye ana produce ma hit song makali makali ya kizamani, lakini kwa sasa hivi bwana upepo wake umeshapita. Sasa amekuwa kiongozi wa kusimamia sanaa ile ya BSS, yani Bongo Star Search. Nadhani unapajua ni pahali tu ambapo watu unakariri nyimbo ya mtu alafu unakuja kutumbuiza nayo, alafu ukifaulu vizuri basi kuna zawadi unaweza kuzipata kutoka kwa huu mradi wa huyu Master J. Ni producer mkongwe sana, lakini kwa sasa ameweza kuzua gumzo hapa mtandaoni. Nadhani umekuwa ukiona ya kwamba kuna maneno yanaendelea sana kuhusiana na Alikiba na huyu Master J. Au nakwenda kukujuza kumeendaje mpaka Alikiba akaweza kukasirika na wakaweza kuzengwana na huyu Master J. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uwe wa kwanza kusubscribe, una like, comment, una share pia kwa marafiki zako ambao pia wao wangependa kuzipata habari hizi kalikali na habari hizi motomoto zinazotokana na channel yetu hii ya Umbea Media TV. Sasa twende kwenye mada yenyewe mtazamaji, ni kuhusiana na tuzo hizi za Trace Awards zilizofanyika maeneo ya Zanzibar pale ufuoni pale Zanzibar, nyumbani kwa kina Zuchu kule. Kama pengine ilikuwa hukujui, basi leo mwandishi wako nimeweza kukujuza. Sasa tuzo zilifanyika pale maeneo ya Zanzibar, na katika zile tuzo ambazo zilihusiana na mziki, yani zetu, usidhani ni tuzo za wavuvi wala tuzo za wakulima, ni tuzo zinazohusiana na mziki. Kuna kitendo fulani ambacho Alikiba aliweza kukifanya pale kwenye zile tuzo. Hii ni baada ya alikuwa perform, lakini hakuperform kwenye ile show, lakini aliweza kuondoka tu bila kuperform. Kuna sababu yake pia ni kwa nini aliondoka, nitazidi kukuelezea. Sasa huyu Alikiba alikuwa anatakiwa aperform pale baada ya BN, yani aliperform Mario alafu akaja perform BN. Sasa ilikuwa ikitoka BN yeye ndo aweze kuperform, lakini yeye hakuperform, aliondoka tu hivyo hivyo. Yani kuna vitendo fulani viliweza kumkasirisha. Sasa BN aliperform vizuri mno, na baada ya kuperform vizuri basi aliweza kuibuka kuwa mshindi ndani ya East Africa. Basi akaweza kuibuka yeye ndio bingwa na yeye ndio mshindi. Kipengele kile kilikuwa kinapiganiwa na watu wengi kama Mario akiwa Harmonize pia yupo, Diamond Platnumz mwenyewe yupo, Nandy, Zuchu, Jux. Yani kipengele hicho cha Best Eastern Africa Artist, yani Alikiba na pia alikuwa anakipigania kipengele kile kile, lakini kipengele kile bwana kilikuja kuchukuliwa na BN, ndo aliweza kushinda. BN ni jamaa fulani kutoka Kenya, ameweza kuimba ma hit song, nadhani unafahamu. Kuna nyimbo inajulikana kama vile Extra Pressure. Extra Pressure sijui nini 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 nini, Killing the Boy of course. Alafu kuna ngoma hii ambayo ina trend sana, ameshirikishwa na Mario, inajulikana kama vile Nairobi. Tulikutana Kilimanjaro 2015, kibaridi cha asubuhi. Nadhani umewahi kukutana nyimbo kama hiyo bwana.
Aliua pale ni Bien. Sasa mtazamaji, nakupa tu story fupi ndo ili uje ujue Alikiba amekosana kivipi na huyu Master J. Sije ukasema kwa nakuzungusha, nakueleza vizuri tu kinagaubaga. Sasa huyu Master J, show iliisha vizuri ile show, na wenye tuzo akapewa, Diamond Platnumz akapewa yake, Nandy pia akashinda na Bien pia akashinda. Sasa katika kumhoji huyu Master J, Master J akasema kwamba hauwezi kumlinganisha msanii yoyote, hauwezi kumlinganisha msanii yoyote wa East Africa ukamlinganisha na Bien ikifika ni upande wa kuimba live. Yani kama ni kuimba kwenye show hizi za vurugu, basi akina Diamond Platnumz, Harmonize, Jux, Marioo, akina Alikiba wao wanamshinda Bien. Lakini ikiwa ni upande wa live basi Bien ndio ni mkali East Africa nzima. Sababu hii ni kwa sababu Bien ni miongoni mwa kundi linalojulikana kama vile Sauti Sol, na katika kundi lile Bien wamekuwa, ile ni band inajulikana kama vile Sauti Sol. Sasa kuimba live ni kawaida yao, imekuwa ni tokea zamani wao wanaimba live. Sasa ni kitu ambacho wamekizoea tokea kitambo. Sasa ikifika ni upande wa kuimba live basi Bien anakuwa ni mkali. Haya maneno haya ni kulingana na, sio kulingana na mimi, yani kulingana na Master J vile anavyoelezea. Anasema Bien ni mkali, huwezi mlinganisha na msanii yoyote wa hapa Tanzania wala wa East Africa hapa. Na alipoulizwa kulingana na Alikiba, watu wakisema kwamba Alikiba ni mkali kwenye live, lakini Master J hapa ndio amekuja kukosana na Alikiba kwa kusema kwamba Alikiba ni mbana pua tu. Kazi yake ni kubana pua, na hawezi mbana pua, hawezi ukaimba live vizuri na ukashinda tuzo. Hapa ndio ameweza kumvuruga kidogo Alikiba, hadi Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuandika, bwana, mimi nilikuwa ninakuheshimu kama kaka brother mkubwa, producer mkubwa bora wa kitambo ama wa zamani, lakini kwa sasa naona tunavunjana heshima, unaropokwa tu. Mwanzo wewe una dalili kabisa za upinde, yani kumaanisha ana dalili kabisa za ushoga, yani kuwa analala na wanaume wenzake ama pia yeye anawapa wanaume wenzake kishimo utamu. Huyu ni Alikiba ameweza kumwambia maneno makali producer huyu Master J ambaye pia amewahi kumkataa Harmonize. Kuna siku aliwahi kumkataa Harmonize huyu Master J, lakini kwa sasa pia anamkataa tena Alikiba. Bwana Alikiba ameonyeshwa kuudhika na kitendo cha huyu Master J kuropokwa tu kwa kusema kwamba Alikiba hajui kitu kwenye mziki, bali yeye ni mbanapua tu kama wabanapua wengine. Bwana, hapo ndipo Alikiba ameweza kukasirika. Nadhani mpaka sasa umeweza kujua ni kwa nini ama ni sababu gani ndio zimefanya hii bifu ya Master J iweze kutrend, ama pia sababu gani Alikiba ameweza kuvurugana na Master J, ama pia ni sababu gani Master J ameweza kuvurugana na huyu Alikiba. Zidi kunikomentia hapo kama unaona alichokisema Master J ni kitu cha ukweli, basi nidondoshie comment yako pale. Lakini kama unaona Master J hapa amezengua, basi nidondoshie comment yako pale. Lakini kama unahisi ya kwamba Alikiba pia amesema ukweli, kama Master J tayari amesha left group ama ni shoga, basi dondosha comment yako.